Bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti, uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge mamba wataju.
Umbea wake yani nataka kunigombanisha mimi kwa mume wangu niachike.
Eti mchezo wenyewe aita mchezo nini? Hata kamtoe ndani.
Hajaolewa kwanza. Nataka kumtoa.
Tena umgonge maana ndio wifi yako.
Karibu.
Karibu nitoka ndani bwana yeye. Kaa hapa.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Aya. Kaa hapo chini.
Kaa hapo.
Kaa chini.
Kaa hapo.
Kaa hapo.
Kaa hapo.
Kaa chini.
Kaa hapo, kaa chini.
Hivi wewe wifi. Na nyie vibaraka. Mnanitafutia kitu gani nyie?
Eti na nyie vibaraka. Nani kibaraka?
Ila tambueni.
Kati yetu sisi na wewe nani kibaraka? Yaani yote tisa ukatoka hapa ukaenda kumfuata kakaangu. Eti mdogo wako hajaheshimu, maana mdogo wako kuta vigoma, kuta mitaani. Kakaangu unamtaka?
Kwa umbea wake mwanamke mzima.
Kakaangu unamtaka? Dawa ya mbea ni kusutwa. Sisi tunaelewana kipengele hicho. Kaa chini tukupe dawa ikuingie vizuri. Kaa chini. Wewe hebu mkashe hivi yako anachelewesha bana.
Na hapa nimekuja na wewe. Nimekuja na wewe na umbea wako.
Kachelewesha bwana, kaa chini hapo.
Eti oh kaka mke wako anafanya hivi anafanya hivi.
Mama mzima umbea. Ha?
Wewe kipi kabisa kinachokuuma kutoka na hapo kwenda kwa mume wangu mimi?
Kinakuwasha nini? Pilipili ya shamba inakuwasha nini?
Kipi kinachokuwasha wewe? Kipi kwanza? Si uolewe na wewe?
Ana bahati hiyo.
Ana
Aipate wapi?
Kafutu, kafutu.
bahati, ana bahati ndugu
Hey!
Wewe!
yangu.
Halo, kazi kwako bibi.
Aipate wapi kwanza bahati yenyewe ya kuolewa?
Kaa chini hapo.
Mwangalie mwanamke mzima ovyo.
Kama unataka naye usijiunge. Si ujiunge.
Mwingine kwenye kundi kama naona mnavyocheza nayoingia.
Unakaa sema, oh, wanacheza vigoma. Mara oh, sijui nini. Kinakuhusu.
Hey.
Kinachokufanya wewe na dela lako kama fuko unaelewa kakaangu kwa kumwambia habari zangu kinakuhusu nini? Sijapenda. Kaa chini dada.
Kaa chini.
Na umbea wako.
Yaani mimi kanikera huyu.
Umbea tu mwanamke mzima anakuwa mbea.
Mwanamke mzima umbea wewe vipi?
Ah, wewe vipi wewe? Ati kutoka hapo
Yaani sasa dawa ya mbea ni kusutwa.
kwenda kusema tu kwa mume wangu mimi, wewe nakuhusu nini? Sasa uolewe.
Ana bahati hiyo.
Haikuhusu.
Unaipata wapi pata kuolewa?
Ana bahati hiyo.
Ungekuwa na bahati ya kuolewa,
Nini kwani?
Utaipata wapi?
ungeshaolewa muda tu.
Wewe usitokee uchura bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Kaka yangu usimshobokee kumletea habari zangu, sio tusema atakutaka.
Hey! Yaani huyu anataka kaka yako.
Dadangu nini sasa?
Na humpati kwa taarifa yako.
Kaka yangu huwezi kumpata.
Tafuta chaka lingine.
Ukome, habari zangu hazikuhusu dada. Kaa fuata mambo yako. Mambo yako yanakushinda na kufuata habari zangu utaziweza? Utaziweza?
Alafu mwanamke wewe, kutoka na hapo nyumbani kwako kwenda kwa mume wangu mimi na kuhusu nini? Eti ni yako niachike? Kwa taarifa yako hapa kakako amefika. Hapa hatoki. Yaani huwe mama wa lele kitu treni inapita.
Mwambie huyo.
Upo.
Habari ndio tigo poda mtandao.
Sitoachika kwa taarifa yako. Mwangalie mwanamke mzima ovyo. Unatia aibu.
Nayo ukomavu ndugu yangu, sijipendekeze.
Hey, wewe.
Wewe vipi?
Huyu ni yake, ndio tumwekee kinyimbo tumchambe.
Tumchape, tumchape, tumchape,
Ndio.
Tumsuze.
tumsute. Na siku nyingine uache umbea.
Dai muingie.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Moments on Fire in Mahela Production. True Love Moments on Fire in Mahela Production. True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Unaenda wapi?
Unataka kwenda wapi?
Unaenda wapi? Wapi?
Nakaa.
Wa, kaa chini.
Hatujamaliza.
Kaa chini.
Wapi unapotaka kwenda?
Usikie?
Umetosheka? Maana ulikuwa unatutamani tuje kwako tukuimbie, haya tumekuja. Show umeionaje? Wewe si bingwa wewe wa kusambaza maneno ya watu. Wewe si bingwa wewe wa kuchukua habari za watu huku kuzipeleka huku. Chukua na hizi. Zipeleke. Alafu zikishazifikia mimi, habari yako utaipata. Maji utaitia mma. Sio tunaiona kipengele hicho dada.
Kwa taarifa yako, huu ni mwanzo. Picha kamili inakuja. Mume wangu ananipenda, nampenda pia. Sitakuja kuachana naye kwa ajili yako wewe.
Dada, kwa heri.
Wangu mimi nilikuwa pita pita zangu katika shughuli zangu za hapa na pale. Mwangu maisha yamekuwa tata sana. Yaani maisha yamekuwa tete.
Kwa nini?
Nimejaribu kila namna ya miundombinu kutafuta fedha lakini imekuwa ni vigumu.
Nataka mimi niishije? Kwa hiyo kusema kwangu ukweli, leo hii nafutwa na machozi. Shemeji yako, mdogo wako.
Kwani kuna nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani unakuja unalia.
Wamekuja mimi nyumbani kwangu. Wanakuja kuniletea filamu yao. Wanakuja mimi kunichezea na kunifedhesha nyumbani kwangu.
Nini?
Nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Wanathubutu vipi mimi kuja kunidhalilisha kwenye mji wangu? Eh?
Unasema kweli leo umekuja kufedhesha nyumbani kabisa, unakuja kufedhesha?
Kaka. Na yote unaleta wewe. Na imani ungekuwa umemwambia kakako kile nilichokuambia yasingetokea haya. Mimi wakudhalilishwa na fedheheshwa mimi. Eh?
Shemeji yangu alikosa kungwi. Ndicho ninachokiamini mpaka sasa. Na halafu kitu kingine ambacho alikosea kaka yetu ni kwenda kuoa bila kushirikisha wazee. Hilo ndo likawa tatizo. Anaenda kuoa kwenye kabila ambalo sisi wala hatulijui limetokea wapi. Haya ndiyo mazao tunayoyaona. Mimi nitaongea naye na ili swali tutalimaliza. Yaani nahakikisha kabisa wewe hutoweza kulia tena kwa mara nyingine. Nalimaliza, mambo yatakaa sawa. Na kama huyu mjue mshinda, yeye na shemeji yetu bora waondoke. Hawataki kukatoka kabisa mazingira haya.
Hivi ndugu,
Na kwa nini tukae tunasumbuliwa na watu kama hawa?
Halo.
Naam.
Hivi swala lile mara kwanza imekuja kule.
Naam.
Imezungumziwa ili mimi nikalichukulia kama la kawaida. Na ili saa hizi tena huyu anakuja analia. Hivi ili swala unalichukulia ni maana inamaanisha kwamba hili swala limekuwa liko serious sana.
Ili swali kwa haraka haraka yani inaonekana liko serious. Mpaka inafika hatua mimi dada yangu anakuja analia mbele yetu sisi. Ina maana ili swala ni maana kulichukulia hatua, kuita wazee waje tulizungumze ili swala tuweze kulimaliza. Haiwezekani mimi dada yangu akose furaha kwa sababu yao. Yaani eti kisa shemeji kaja na mafunzo yake mabovu alikotoka nako huko.
Mimi sikubali hata siku hii, hata siku moja dada yangu anasononeka kama hivi.
Naambieni kwa pamoja, mkanye mdogo wako. Kaka, hii ni mara ya mwisho. Hutoliona tena chozi langu likiwa linabubujika kwenye moyo wangu.
Sawa dada, mimi
Hii ni mara ya mwisho. Kana kakako mweleze, napata aibu mimi. Sitoacha kusema ukweli, ila hii ni mara ya mwisho nakupa huu ujumbe, mfikishie kaka. Nikienda mimi kumfikishia, tutashikana mashati. Sitopenda kila siku mimi ni wakudhalilishwa. Mimi ni nani? Kwa nini mimi nisiongee ukweli?
Sawa dada.
Wakanyeni basi.
Sawa, machozi yako tutafuta, usijali. Tutalifanyia kazi.
Mume wangu.
Mimi ninaomba nikuulize kitu kimoja. Hivi tuhuma zote ambazo zinakuwa zinakuja mpaka hapa zinakuhusu wewe?
Hapana mume wangu. Hazinihusu mimi.
Umeweza kwenda kwa wifi yako tena kumchokoza, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, sijaenda.
Mbona sasa tuhuma zimekuja mpaka hapa?
Hapana. Yaani hayo yote ni maneno tu ya watu wanataka mimi na wewe tuachane.
Yaani unajua ninashindwa kuelewa. Na kama vile ninaanza kuamini sasa kinachosemwa mbele za watu.
Sikiza mume wangu, nikwambie. Mimi siwezi nikafanya ujinga kama huo. Mimi najua ni yule pale ni wifi yangu. Kwa hiyo yani nitoke na hapa ni miguu yangu mpaka kule kwa wifi yangu kwenda kufanyia kitu kama hicho. Siwezi nikafanya hivyo mume wangu. Yaani hayo ni maneno ya watu.
Una uhakika?
Nina uhakika mume wangu.
Unajua mke wangu, mimi ninakupenda sana. Lakini sasa utanisononesha sana moyoni iwapo utakuwa chanzo cha kunifarakanisha mimi na ndugu zangu. Inanipa wakati mgumu sasa, ninaanza kuamini maneno ya watu. Umenielewa? Kwa hiyo ninaomba chonde chonde usije ukawa chanzo cha kunifarakanisha mimi na familia yangu. Niliamini kwamba wewe utakuwa chachu ya kuniunganisha mimi na familia yangu. Lakini kwa haya ya mauza mauza ambayo nakuwa ninayaona, unajua hayanipi raha moyoni.
Hapana mume wangu, acha kusikiza tu maneno ya watu. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Najua mume wangu nakupenda sana, kwa hiyo siwezi kwenda kuharibu familia yako. Yaani hao wote waje kuletea maneno hapa, ni ya mimi na wewe tuachane. Nakupenda sana mume wangu. Acha kusikiza maneno ya watu. Niamini basi, najua mimi ni bado ni mke wako.
Sawa, lakini kitu ambacho mimi ninahofia ni kwamba usije ukawa kikwazo cha kunitenganisha mimi na familia yangu. Mdogo wangu amekuja sawa. Wago unamsema vibaya kwamba anakusemea uongo, sijui anafanya nini. Na mimi sijataka kuamini. Lakini kwa nini anaendelea kuliamini kwamba wewe unamfedhehesha mtaani?
Hamna mume wangu. Hayo ni maneno tu ya watu. Naomba niamini tu mimi mkeo.
Mimi nakuamini, ndio maana niko hapa. Na ndio maana nisingekuwa ninakuamini, it means tusingekuwa tunaishi pamoja katika nyumba hii. Na nimekupa thamani kubwa wewe kama mke wangu. Kuwa makini. Kwa tuhuma hizi ambazo zinakuwa zinaletwa, ninaomba chonde chonde zisije zikawa sababu ya kunifarakanisha mimi na familia yangu.
Basi usijali mume wangu.
Kweli?
Niamini.
Ninakuamini na ndio maana uko katika mikono salama. Unadhania kwamba kuna mtu mwingine zaidi yako?
Hamna.
Kwa mahaba unayonipatia? Sikiliza, Latifa.
Ndio.
Unajua unakuwa mzuri hata kama hujapaka poda. Unavyoniangalia na macho yako, mimi moyo wangu ndo unazidi kusuzika. Hivyo basi, naomba uendelee kuwa tulizo la moyo wangu na usinifanye niwe nifarakane na familia yangu. Nakupenda sana Latifa. Mimi daima nakuamini.
Asante mume wangu.
Na ndio maana nipo kwa ajili ya kutetea penzi letu na nipo kwa ajili ya kulinda mahusiano yetu. Siwezi nikaamini kiurahisi maneno ya watu. Hivyo usihofu. Ila tu ni kwa sababu nilikuwa nimeghadhabika, ndio maana nilikuwa katika hali kama hii.
Kwa hiyo usinisamehe kwa yale maneno ya uongo unaoja kusingizia hapa nyumbani.
Basi usitetemeke basi.
Asante.
Mimi nakuelewaga unajua. Hakika nimempata mke mwema. Na nipo kwa ajili ya kukulinda ili usiende mbali na maisha yangu.
Sitakuacha.
Kweli?
Kuna nini tena?
Nisubiri basi. Nimekwambia mimi mkeo nisubiri.
Sawa. Nakusubiri.
Surprise.
Ngoja nikuulize Latifa. Hivi umefundwa na nani? Mbona unakuwa fundi wa mahaba kiasi hicho? Latifa.
Ndio mama.
Hakika ninakupenda sana.
Usijali mama, nakupenda pia.
Kweli?
Wapi unaenda?
Sasa hivi nina ujanja tena. Nilikuwa nimeghadhabika nikasema ngoja labda niende mtaani nikapoteze muda. Ila kwa mahaba yako narudi ndani mama.
Okay.